Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Uradi wa Imam Nawawi ni imamu mkubwa sana maarufu. Uradi huu alikuwa akiusoma, ni uradi ambayo uliotokana na Qur'ani, maneno ya Qur'ani na hadithi za Mtume SAW salam na maneno ya Kiarabu ambaye yamewekwa vizuri ili kumwomba Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa akiyatumia Imam Nawawi. Uradi huu ni mzuri na una faida kubwa sana kwa jamii ya Kiislamu. Uradi huu kama utajaliwa ukausoma asubuhi na jioni, Mwenyezi Mungu atakuepusha, atakulinda na mashaitani, atakulinda na majini, atakulinda na vitu vyote vibaya, hasadi, uchawi, chuma ulete. Manake kuna wale wanafanya biashara hela hawazioni, wakidumu na uradi huu ile hali itapotea kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo uradi huu ni mzuri wa kusoma asubuhi na jioni, una faida kubwa sana. Na uradi huu unakuepusha kila shari na unakufungulia milango ya kheri. Kwa hiyo milango ya shari inafungwa, milango ya kheri inakuwa wazi kwako. Kwa hiyo wewe utakuwa unapata kila vitu vya kheri kwako wewe. Lakini ndugu zangu Waislamu, wewe mwenyewe unaosoma uradi huu ujiepushe na mambo mabaya, ujiepushe na uzinifu, ujiepushe na kudharau watu wazima, ujiepushe na makundi mabaya ya ulevi, ujiepushe na mazambi makubwa ya ushirikina. Sio wewe unasoma uradi huu wakati wewe nawe umeshawafanyia watu mabaya ya ushirikina. Hapana, unatakiwa uwe msafi, uwe mwema. Kwa hiyo ukimwomba Mwenyezi Mungu kwa uradi huu, majibu yako hayachelewi, yanakuja haraka sana, kwa kuwa we ni mwema. Lakini sio wewe ndo chanzo cha matatizo kwa watu. Wewe unawachukia watu, wewe huna mapenzi na watu, huna heshima kwa watu wazima. Unatakiwa uwe mtu mwema, uwe mpole, uwe mtaratibu, uwe unaongea maneno na wenzio Waislamu kwa hekima, kwa unyonge, kwa utaratibu, kwa njia ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Unaona? Na pia ujitahidi utoe sadaka, kwa sababu sadaka naye inasaidia kufungua mambo yako. Ukiwa sio lazima utoe kama vile wewe tajiri, hapana. Ulichojaliwa, hata ukiwa na shilingi 50 unaweza ukatoa sadaka 50, kwa sababu ukanunua hata pipi ukampa ukawapa watoto, pia ni sadaka, lakini kwa nia. Sadaka bora ni ile unayoitoa kwa nia. Kwa hiyo ni moja ambaye ya sababu ya mambo yako kubadilika, maisha yako kuwa mabaya yakaja kuwa mazuri, kwa maneno, kwa uradi huu aliosoma Imam Nawawi. Na pia ukidumu na uradi huu, basi unakukinga na kila baya halikukuti. Unaona? Kwa hiyo ni uradi mzuri sana. Kwa hiyo mimi nitausoma na wewe kama utajaliwa basi utausikiliza na wewe utaufuata vile ninavyousoma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah. Allahu akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala diyanihim wa ala amwalihim. Alfa la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala diyanihim wa ala amwalihim. Alfa alfi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala diyanihim wa ala amwalihim alfa alfi alfi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa alallahi wa fillahi wa la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi ala dini wa ala nafsi. Bismillahi ala mali wa ala ahli wa ala auladi wa ala ashabi. Bismillahi ala kulli shay'in a'tani rabbi. Bismillahi rabbi samawati sab'i wa rabbil ardhina sab'i wa rabbil arshil azim. Utasema dhikri hii mara tatu. Naisema sasa: bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Utasema tena dhikri hii naisoma sasa hivi mara tatu. Bismillahi khairil asma'i fil ardi wa fis samai. Bismillahi aftatihu wa bi akhtatimu. Allahu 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 rabbi la ushriku bi ahada. Allahu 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 la ilaha illa huwa. Allahu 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 a'azzu wa jallu wa akbaru mimma akhafu wa ahdharu. Utaendelea. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri ghairi wa min sharri ma khalaqa rabbi. Bika Allahumma ahtarizu minhum wa bika Allahumma adra fi nuhurihim wa bika Allahumma a'udhu min shururihim wa astakfika iyyahum wa uqaddimu baina yaday wa aidi man ahatatuhu inayati wa shamalatuhu ihatati. Utasoma Suratul Ikhlasi ambaye mimi nitaisoma, utaisoma mara tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baada hapo utaendelea wa mithlu dhalika an yamini wa aymanihim wa mithlu dhalika an shimali wa an shamailihim wa mithlu dhalika amami wa amamihim wa mithlu dhalika min khalfi wa min khalfihim wa mithlu dhalika min fawqi wa min fawqihim wa mithlu dhalika min tahti wa min tahtihim wa mithlu dhalika min tahti wa min tahtihim wa mithlu dhalika min fawqi wa min fawqihim wa mithlu dhalika min tahti wa min tahtihim wa mithlu dhalika muhitun bi wa bihim wa bima ahatna bihi. Allahumma inni as'aluka li walau min khairika bi khairika alladhi la yamliku ghairuka. Allahumma ij'alni wa iyyahum fi hifdhika wa iyadhika wa ibadika wa iyalika wa jiwarika wa amnika wa amanatika wa hizbika wa hirzika wa kanafika wa sitrika wa lutfika wa min sharri kulli hasadi wa min sharri kulli aini wa min sharri kulli husda wa min sharri kulli jinni wa min sharri kulli insi wa min sharri kulli bala'in wa min sharri kulli maradhi wa min sharri kulli sihrin wa min sharri kulli shaytanin wa sultanin wa insin wa janin wa bagin wa hasidin wa sabin wa hayatin wa aqrabin wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bina suyatiya inna rabbi ala siratin mustaqim. Hasbi rabbu minal marbubin, hasbi al-khaliqu minal makhluqin, hasbi raziqu minal marzuqin, hasbi satiru minal masturin, hasbi nasiru minal mansurin, hasbi al-qahiru minal maqhurin, hasbi alladhi huwa hasbi, hasbi man lam yazal hasbi, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah min jami' khalqihi. Inna waliya Allahu alladhi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihin Wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqran wa idha dhakarta rabbaka fil qur'an wahdahu walau ala adbarihim nufura fa in tawallaw. Utasoma uradi huu na usoma sasa mara 7 dhikiri hii. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Utaendelea utasoma uradi huu na usoma sasa mara 3. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Utaendelea. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Khabatu nafsi fi khazaini bismillahir rahmanir rahim. Aqfaluha thiqati billahi mafatihuha la haula wala quwwata illa billahi. Udafi'u bika Allahumma an nafsi ma utiqu wa ma la utiqu la taqata li makhluqi ma qudrati al-khaliqi. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Bi khafiyi lutfi llahi bilatifi sun'i llahi bijamili sitri llahi dakhaltu fi kanafi llahi tashaffa'tu bisayidina rasulillahi tahassantu biasma'i llahi amantu billahi tawakkaltu ala llahi iddakhaltu llaha likulli shiddati. Allahumma ya man ismuhu mahbuba wa wajhuhu matluba ikfini ma qalbi minhu marhuba anta ghalibu ghaira maghlubi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Utasoma dhikiri hii nayoisoma sasa mara 70. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Utaendelea fi kulli lahdhatin abadan adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Utasoma uradi huu unaosoma sasa hivi mara 11. Wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadi. Utaendelea fi kulli lahdhatin abadan adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimatihi. Utasoma dhikiri mara 27 ambayo inaisoma sasa. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim alhayyul qayyum alladhi la yamutu wa atubu ilayhi rabbi ighfirli. Utakuja utasoma tena dhikiri inaisoma sasa mara 27. Astaghfirullah lilmu'minina walmu'minati mara 27 hiyo utakuwa umemaliza. Utaomba dua yoyote unayojua wewe, basi Mwenyezi Mungu atakujalia ile nia yako. Utasoma asubuhi na jioni dhikiri hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.